Vile tuliongea tufanye aje, nitakuona.
Hey, what's up, my beautiful people? This is Jeff Cheta.
Oh, nakuja nitapitia huko tutaongea.
Welcome to my YouTube channel. If you haven't subscribed to my channel, please do so.
Unasema aje?
And if you want to support me in any way, my number is +254 702 327 903.
Hakuna siku hiyo siku taamua. Hebu chemsha salad, haitakuwa inatoka kwa nyumba.
That is my number if you want to support me in any way.
Si nimekupea,
So leo nimetembelea one of my friend here.
I told you, salad free haitakuwa.
Tumekuja na
Nyoka moto mwenyewe hapa,
nyoka moto mwenyewe hapa.
Kwa hivyo wewe uko 50-50.
jina kubwa hiyo, inauma, ina coil kidogo kidogo, inatuliza.
Mimi
Na hapa kuna KJ mwenyewe.
Kuja kutembelea KJ.
Karibuni.
KJ inamaanisha nini?
siwezi kuwa sitapige mambo ya kuongoza
Sasa mtu anataka initial. Hizo ni initial. KJ ni maanisha nini?
KJ ni yule kijana wa Kenya mkubwa.
Sasa wewe ndio kijana wa Kenya mkubwa.
Kijana wa Kenya mkubwa.
Nakubaliana na hiyo.
hiyo ni mbuzi, wewe ni watoto wa mbuzi.
Safi safi, huyu jina kubwa namba 9 huyo, KJ mwenyewe, kijana Onefield,
Na ziko si majirani wako nazo.
Hey, mwanasoka mwenyewe.
mwanasoka mwenyewe
Mwanasoka mwenyewe.
Bado nangoja tumalize kuongea kwa Mwenyezi Mungu, nadhani watoto wataongea.
So leo tulikuwa nataka kuongelea mambo na maisha ya saa hii, tukikombea
Labda nikipata simu nikirudi
ya
ya
kwako
kitambo mwanangu.
kitambo. Ya kitambo. Maisha ya kitambo ilikuwa maisha ingine rahisi sana.
utanilia, lakini yangu ziliharibika vile nilikuwa napiga
Ama unaonaje?
Maisha ya kitambo kweli kabisa kulinganisha na ya saa hii, ya kitambo ilikuwa at least mzuri kuliko ya saa hii.
safari, ilianguka gari ikakanyaga.
Tofauti inaweza kuwa gani?
Niko na shida ndogo ndogo.
Tofauti saa hii unajua hata population iko high, vyakula kupatikana ni shida, kazi kupatikana lazima kuwa umejuana na mtu, si kama kitambo naweza enda upate kazi kiurahisi.
Na masomo yako, si ndio?
Ya,
Haya, siwezi sahau.
Kama bora uko na elimu yako unapata kazi.
unapata kazi.
Tena chakula,
Chakula ni ilikuwa tu unaweza enda kwa jirani akusaidia, lakini saa hii nani atakusaidia kwa jirani chakula?
Sawa, nakuja.
Hakuna mtu mwenye anaweza kusaidia kwa jirani chakula.
Sawa.
Wapi?
hata kazi ulikuwa unaita tu watu wanakusaidia kama community.
Kazi hata mnaweza saidiana kama community. Saa hii uadui imeingia hadi kwa familia, hadi kwa community.
Mtu kufanya kazi hizi lazima tumlipe.
Saa hii saa ngapi? Ni saa ngapi? Hebu niangalie kwa saa yako.
Lazima umlipe bwana. Hata kama ni ndugu yako lazima umlipe. Si kama kitambo mnasaidiana kama community.
Kabisa. Miaka moto nasema aje? Maisha ya sasa compare ya kitambo.
Maisha sasa ni ngumu bana, kupeleka watu hii shule ngori.
Songa kando kidogo.
Pesa kidogo mwanangu, Mshahara yenyewe haibambi.
Jamii ibambi.
Mahindi ilikuwa tunanunua shilingi 2 bana.
Unaona hata lunch naona daktari naenda
Sasa hii mahindi ni 110.
Hata sometimes
huko, weather iko
110.
unakumbuka sometimes ulikuwa wakivuna mahindi unaenda unakota mahindi unapata.
calm mama jua
Ile mrokoto ya mahindi kwa mashamba za watu bwana, unanunua
Unapata hata
hata
nguo ya Chris.
unapata hata 20 koros.
Bwana, unanunua nguo ya Chris hivi nini? Viatu za Chris.
Lakini saa hii
Sasa hata viatu za Chris kununua ni ngori mwanangu.
sasa acha kupika lunch.
Ngori. Ngori.
Ah, so what do I do?
By the way, yenye Nyoka Moto anasema mimi naiunga mkono bwana.
Joka moto anasema ni ngozi.
Eh?
Why the how
Maisha ya siku hizi imekuwa maisha moto sana.
Toka huko kama Mm.
Vijana naumia, vijana naumia.
the one that was yours was very nice.
Wenye wako nayo ndio wana benefit.
The fact I appreciated.
Wenye hawana, wale wenye wako nayo wanawafinya sana.
Wanasema eti maskini atabaki kuwa maskini.
No, I wasn't afraid, but
Maskini atabaki kuwa maskini, tajirika
Tajiri anatajirika zaidi.
the way I
Chukua mahindi
atatajirika zaidi.
looked at you, that was
saa hii ni 120. Saa hii
By the way, saa hizi mahindi korokoro ni pesa ngapi?
saa hii ni 120 saa hii pia.
Sasa hii mahindi sijui ni 120 ama ni 120 hapa.
but it was happy.
Saa hii
But nakumbuka hapo nyuma tulikuwa tunanunua hata mahindi 50.
Mahindi na 50 waje 50 25 koro 25 20
50. 25 25.
chukua tu hapa
Ah,
25.
nitaweka nini?
Shilingi 2 mwanangu, shilingi
kweli bado 25.
Eh? Sasa hii maisha
2.
Weka tu hapo.
imekuwa tofauti.
Ilikuwa 2 bob. 2 bob mahindi korokoro moja.
Kitambo shosho alikuwa anapiga ugali anaweka hapo hivyo kila mtu anakula ugali wa mtama na muhogo.
Sure.
Uongo, uongo.
Lakini saa hii watu wa saa hii ni wachoyo.
Songa huko. Ah.
Hata hapo kwa kaya
Unajua
Sasa ile vijana akaona nyinyi watu wanajua watu.
hatujakula.
Songa huko.
Unajua tena kitambo
Utaona watu watajua tu watu.
Nipe mwenye simu.
advantage, unajua mzazi alikuwa anapima kama mtoto ameshiba, alikuwa anapima kama mtoto amekunya kwa tunaitanga kwa mkoro.
Ebu pardon, I'm not getting you well.
Lakini saa hizi wanapima chakula hata mtoto hawezi shiba, kwa uchumi iko juu sana.
Naenda kusema asipokula hawezi pupu kwa
He on me with some hours, no?
kando ya nyumba.
Unajua hiyo ndio sign kuonyesha mtoto ameshiba. Eh?
Shosho.
Akikunywa kwa
Saa hii.
I'm going back to my house.
ngoja kunywa kwa jirani. Na kukunywa mafikona.
I'm on.
Sikuja ongea hapa, kuja ongea hapa usikie.
Oh,
Kuja hapa, kuja hapa. Kuja hapa.
endelee tu, unajua nimeingia si kwa
Hapana, si unakuja tu. Sawa.
Can I give him a follow?
endelee tu, endelee tu.
Na tena hapo nyuma ulikuwa na mafuta ilikuwa inaitwa 3 bob.
Naharibika, naharibika. Hata ningekuwa na ile
Tulikuwa tunatumia mafuta ya ng'ombe kupiga mboga.
Ya ng'ombe.
taongea
Maziwa naenda jirani anakupea maziwa, unapeleka kibuyu, anakuwekea
Maziwa kikombe moja ilikuwa shilingi 2, shilingi 3. Sasa hii maziwa wanaongeza
Mkate.
oh, unajenga
maji, wewe mwenyewe unaongeza
Mkate.
bypass wewe.
maji, unakunywa hata juzi ingine hata huwezi elewa mwanangu. Huwezi.
Mkate ilikuwa pesa ngapi?
Shilingi 5.
Shilingi 5 mkate full.
Royale ile kubwa ile ya muhindi Royale shilingi
So to make
Kweli?
5.
things good, on Monday umesema nikuje huko.
Mimi nilipata mkate kama iko na pesa ngapi?
Shilingi 5.
Mimi nilinunua mkate, ilikuwa 15 bob, I think.
Kama imepanda ikanunua shilingi 7.
15,
Mimi nilinunua mkate ilikuwa 15.
Ikapanda tukanunua shilingi
Wewe unaona
Ah, so
7 mkate.
Mimi nilinunua 15 mkate.
umesema tunaenda
Shilingi 7.
15
15 bob.
me, I like that.
nusu ama
I
Full.
full full.
like such a
Ile ilikuwa
Full nusu ilikuwanga 7 bob, si ndio?
Yeah, kwa
na mimi
7 5.
7 bob.
7 bob ile ya Royale kubwa ile.
nimekula mkate nusu.
Unaona ngapi wewe? Eh.
Ilikuwa nusu, ilikuwa na kitu kama 5 bob pale.
hata nikiwa na less money kuja tena niharibu tena nikuwe hivyo.
5 bob.
Nusu.
Achana mbali na wewe. Hata wewe pia ulipata mkate na
Huyu
Mkate nilipata ikiwa
Hapana,
amepata ilikuwa
shilingi 15 hivi.
nitakuja
15 full, si ndio?
Hiyo full.
Shilingi 7, shilingi 5.
on Monday.
Hapo sasa mzee amekutuma uende
Kutuma unaenda kuleta mkate yako hapo.
Ngoja lazima kwa kwa simu yangu.
Mm. Mnadishi mkate, wacha saa hii hata watu hawakuli mkate. Mkate imeenda tu sijui.
Yeah, sasa tumekuwa na ngapi?
na radio cassette ameweka hapo hivyo.
Inagonga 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 rumba zile za kitambo.
Amenunua beti yake inagonga.
Wachana hizi vitu zenye wameleta
Si ndio? Hapana.
Kwanza
zimeharibu wasichana hizi.
Hao pia anaongea na watu wao.
ikifika asubuhi anaweka nyimbo, amkeni mwanangu, muende shule.
Hapo hapo sasa.
Oh, umenikumbusha eti na wewe ndugu
Sasa wanawake wenyewe ni watu wenye wako hao
Yangu,
yangu we, amka
hao.
amka uende shule,
Unajua hizo nyimbo zilikuwa
kumekucha, kamata jembe na jamba, twende shule, twende shamba.
ende na shamba, uende shamba.
Na wewe mwanangu, mwanafunzi ende shule,
eh, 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 eh.
Mwanangu, amuka kumekucha, ta jembe na
Amka kumekucha, kamata jembe na shamba, twende shamba.
twende shamba. Na wewe mwanafunzi, sini
Hii ni
Amka kumekucha.
chini. Kwani elimu eti elimu ndo msingi sini?
Elimu ndio msingi.
Hizo nyimbo mimi nilikuwa nikisikia hizo nyimbo nilikuwa naboeka sana.
Sasa
Alafu ushaisikia nyimbo za siku hizi? Nyimbo hazina maadili, nyimbo za wanaimba tu zimeenda huko.
niambie what and what.
Tena unajua saa hizi watumii mafumbo.
Mm.
Saa hizi wanasema kitu direct. Hapo nyimbo za nyuma walikuwa wanatumia mafumbo.
Direct man. Zilikuwa mafumbo kuimba nyimbo. Mm.
Lakini saa hii kama nyimbo eti naondoka naenda safari njia mbali mpenzi wangu we nikiwa huko
Naenda safari njia mbali mpenzi wangu we. Nikuulize, unaweza fananisha hiyo wimbo na hii yenye wanaimba sasa hii ati nyege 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 sijui nini.
hawezi
msimbo ya
Nyege sasa hiyo ni maadili gani?
hawezi nyongea.
Hiyo ni maadili gani wanafunza
masongo ya
Imagine.
watu? Eh?
Unajua mimi hapo nilikuwa najiuliza kweli gari gani inaendeshwa na dereva wawili na wakati mmoja.
Hakuna.
Mimi nilikuwa nafikiria ni gari.
na ni binadamu.
Haikuwa gari.
Kumbe bwana ilikuwa mambo ingine.
Hapana.
Usijaribu kuongea hivi. Ilikuwa mambo ingine.
Ni binadamu.
Ilikuwa mambo ingine.
Binadamu.
Nilikuwa nafikiria ni gari inaendeshwa na driver.
Walikuwa wanamaanisha siku hizi watu wamejiweka wanataka kuoa wanawake sita.
Mhm.
Hmm? Unataka kuendesha gari sita kwa wakati mmoja.
Ni sauti yako bora maisha uwezi.
Imagine.
Aje, imagine. Hmm?
Haiwezekani.
Sasa tamaa ndio mingi.
Ama hapo wewe unaelewa aje?
Ndio saa hizi niliona nilikuwa mkubwa, lakini nilikuwa mdogo, nilikuwa si. Hiyo wimbo nilijua nikiwa class 3.
Mm.
Nilikuwa najua kuimba hiyo.
Wewe ulikuwa unaona tu maybe ni wanaomba gari ya ukweli.
Na by then nilikuwa na na by then lakini tena unajua alikuwa ni mafumbo ile ambayo unaelewa kweli gari moja haiwezi endeshwa na watu madriver wawili at the same time.
Yeah, by the way tena kuna ukweli ndani hiyo ya.
Kuna ukweli. Kama ukiwa mtoto utaelewa kwa level yenye, but ukiwa mkubwa ndo unajua walikuwa wanamaanisha nama niache mnyokando.
Mm. Unajaribu kuunderstand.
Ni hivyo bwana.
Unaona?
Lakini saa hii
Usinipike hiyo vitu.
nyimbo zinaimba vizuri.
Pika vitu viangalie hiyo huku na uangalie huku.
Wewe
Hata kitambo tukiwa watoto ulikuwa unapatanga ikifika asubuhi, mwenye anafungua ng'ombe anafungua ng'ombe, mwenye kwenda mtoni anaenda mtoni, mwenye kuosha vyombo anaosha vyombo.
Juu mimi nikisonga karibu nataka kuharibu
Lakini wa saa hii hata hujui kuchunga ng'ombe ni nini, hawajui.
Hajui hata kupika. Unaweza oa mwanamke ajui kupika ugali.
Alafu ngoja nikumalizie.
Hajui kupika.
Alafu hiyo wakati si hatukuwa
Sasa hiyo hutaki kuonekana kwa kamera excuse.
Alafu sasa tunafika huko kwa kuchunga ng'ombe huko, tunapigana, tunaoga, tunafanya nini,
tunatembea na vinyasa.
By the way, hiyo ndio unajua hiyo ndio ilikuwa style ya kujua ujasiri ya mtu.
ng'ombe zinapotea, tunatafuta ng'ombe mpaka saa 1.
Vijana tunapigana bwana.
Tunapigana, wanasema ruka hii kijiti tuone, ukiruka hii kijiti tuone,
Eh? Ruka tuone.
Ulikuwa imagine tena ulikuwa sasa mkaenda kuchunga ng'ombe watu kama saba.
shika sikio, shika sikio tuone, shika sikio tuone.
Wewe unaenda unaleta lunch kwenu, wewe unaenda unaleta kwenu, mimi naleta kwa lunch kwenu.
Aje kwenu.
Lakini kulikuwa sisi tulikuwa na jamaa mwingine alikuwa anaitwa, sitaki mtaje jina.
Ah.
Alikuwa yeye akienda nyumbani anaenda anakula kwao na anakuja lunch hakuna.
Mm.
Na
Alanja hakuna.
Na ameshakula kwake.
amekula lunch yetu yote.
Mm.
Huyo mtu tulifika mahali tukasema hatuwezi mpea chakula yetu.
Na nitembele yako ile kinyasa ile ilikuwa inaruka tako moja ukienda shule hiyo wakati.
Eh.
Kinyasa ilikuwa imeraruka.
No.
Sasa wewe unaitwa nani? Tunajua hatujakujua.
Jina ni Charles Pius Embwa.
Charles Pius. Embwa.
Hata kwenda shule tulienda kama tumekanyaga miguu chini.
Jina tatu.
Tumekanyaga mguu chini. Na mguu iko.
Nyumbani viti zimetandikwa vitambaa, lakini nyinyi mnakaa chini. Chai ya maziwa ilikuwa inakunywa watu wakubwa, chai ya maziwa watu wakubwa.
Ukikosea mwalimu
Strungi ni watoto wadogo, tena wanakaa chini chini.
maji. Nzuri sana.
Poa.
Pause, pause kidogo.
Pause kidogo.
Ndugu zilikuwa inauma mpaka hivi.
Ulikuwa ukikosea shuleni, ukikosa mwalimu anashika kichwa yako na ingine anakuangasha maji hapo.
Tukisoma alikuwa Wanachukua makasi kama uko na nywele, wanakata katikati hivi.
Saa hizi ukijaribu mtoto wa mtu anakufa.
Wanaweka X. X wanakata hiyo, wanaweka X ndio unyoe ke.
Wanaweka X.
Join us, join us. You don't want to join us. So guys, if you haven't subscribed to my channel, please do so. Go ahead and subscribe to my channel. Today is it's like the rain wants to rain in a very short time to come. Mvua imepita sana kwa muda mrefu, kiangazi ni mingi, but tukiangalia juu mawingu, it's like it's about to rain. So if you haven't subscribed to my channel, please do so. Don't forget to subscribe to my channel. Road to 200 subscribers. So tumetembelea rafiki yangu ambaye anaitwa Kea.
Simbuzi zinaruka
Almost nataka kurudi kwetu mahali tunakaa. So nakaa pande ile ingine, sehemu inaitwa Kamrongo. Sasa mahali tuko hapa inaitwa Kajulu. We are almost leaving.
Maji na mafuta.
Mapenzi ushai.
mtu wa kuogopa kweli.
So guys, I'm almost leaving. This is my friend Kea. Tumekuja kumtembelea leo. Ametupikia, tumekula, tumeshiba. Mpishi hatari huyu. Ama unasemaje?
Ah, mi kupika najaribu.
Mpishi namba 9 wa Old Trafford huyo.
Hatari sana.
Hatari, mpishi hatari wa Old Trafford huyo. Anacheza mechi namba 9.
Mashida tupu mwenye amekuja kuongea mbele ya watu.
Huyu rafiki yangu pia amesema kuna siku tutapanga twende tutembee naye mahali anionyeshe kuna sehemu fulani mzuri, amesema kuna mambo mazuri tutaenda kuangalia. Unasema pande gani?
Ni hapa karibu, sio mbali sana ukiwa hapa.
Okay. Sasa tutapanga siku na wewe alafu tutaenda.
Utaenda.
Sawa. Sawa, bye, tuonane.
Ni poa sasa.
Nimeshukuru kuwa na nyinyi. Kea.
Pamoja.
See you.
Haya haya.
Tuonane ndugu.
Poa.
Poa.
Bye bye. Haya. So guys, tumetembelea rafiki yangu. We are now going back to where we live. Tukiwa na nani?
Nyoka moto.
Moto msitupite tu.
Itamsaidia na nini sasa hata akitoka?
So guys, hii area inaitwa Kajulu. Area yake inaitwa Kajulu.
Hapa kwa wapiga ngeta hapa.
Tena. Acha kuongea. Huku unatakana kuwa very careful sometimes ukitembea usiku, you need to be very careful.
Hata mchana wanapiga ngeta.
Mchana pia mimi hata niko na uhuru wa kutembea hivi kwa sababu niko na mwenzangu hapa. Nikiwa peke yangu nyoka.
Na nyoka moto mwenyewe, nyoka kali, jina kubwa.
Nikiwa na nyoka moto hivi ndio. Kama naenda hamna kuna kitu soko.
Ah, twende.
Nikiwa na nyoka moto hakuna mtu ananigusa. Kama ni aje.
Jina kubwa hilo.
Lakini nikiwa peke yangu huku unaweza pata tabu. So nataka kumalizia video. Nataka kusema nini? Nataka kumalizia video.
Okay, ya mwisho.
Nataka kumalizia ni video.
Ah, sina kitu kingine.
So guys, if you haven't subscribed to my channel, please go ahead and subscribe to my channel. Road to 200 subscribers. Na ufinye ile notification bell so that whenever I'll be posting any video, you'll be notified the video that I have posted. Goodbye. See you next time. Bye. See you.